Ninaiagiza wizara na taasisi zote kuandaa mpango mkakati ambao ninataka niuzindue mwenyewe ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Mpango huu uende kwa jina hili hili ambalo tumelikuta hapa Singida la Achia Shoka Kamata Mzinga. Niuzindue ndani ya miezi miwili kuanzia sasa. Nadhani naibu waziri umenisikia. Waelekeze watendaji kujipanga vyema na zoezi hili. Mkakati huu uende ukaamshe fikra na mawazo ya kila kijana, kwa sababu uhifadhi wa misitu uko nchi nzima, kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji, kila kitongoji. Ninataka tuone tunabadilisha maisha ya Watanzania, hasa vijana. Tunazo fedha kupitia mifuko yetu, lakini siamini kama hawa vijana wanajua kwamba tunazo fedha za kuwasaidia katika sekta ya ufugaji nyuki. Sijui kama hawa vijana wanajua. Nikiwauliza hapa vijana wa Singida kama walishawahi kupata fedha hizi ambazo tunazo kwenye taasisi zetu kupitia vikundi mbalimbali, sijui kama hawa vijana wanajua kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia taasisi na mawakala wake wanazo fedha za kuwapatia vijana ili waende wakaanzishe mizinga mipya, ili waende wakafuge nyuki, ili waende wakaongeze ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Sijui kama hawa vijana wanajua. Vijana mnajua? Sasa kazi mnayo wizara, fedha tunazo, taasisi zetu fedha wanazo, sijui zinakwenda wapi. Hata kule kwangu Rufiji hazijafika bado, ambazo rais wetu amezitoa, taasisi zetu zimetoa, mawakala wetu wametoa. Nileteni madokezo ya mipango ni namna gani wizara hii inaweza kutoa mchango wa pato la taifa kwa zaidi ya 30%. Nileteni madokezo ni namna gani tunaweza kuwaandaa vijana wetu, vijana walio wengi ambao wanatoa mchango kwa zaidi ya 70% kwenye taifa hili. Ni namna gani tunaweza kuwatoa vijana kwenye shughuli zisizo rasmi tukawaingiza kwenye shughuli za uzalishaji wa nyuki, tukawaingiza kwenye shughuli za uzalishaji wa asali. Hiyo ndio mipango nataka niisikie.